Ray Vanny amekoshwa na msanii kutoka nchini Kenya. Huyu ni rapper lakini pia ni mtangazaji wa kituo cha runinga kiitwacho Switch TV. Anaitwa Kush Tracey. Alikuwa live hivi karibuni huko Facebook na alikuwa anasikiliza bila shaka nyimbo za Kush Tracey na akaandika, anayemjua huyu msanii amwambie namtafuta sana, real talent. Akaweka emoji tatu za moto, tag if you know her. Huo ni ujumbe ambao Kush Tracey ameupata na akashare screenshot hii katika akaunti yake ya Instagram na kuandika akimtag Ray Vanny. Ray Vanny, kwanza I'm very humbled by this jamani. Nashukuru the recognition superstar. Mimi huyu nimeitika Ray Vanny. Akaweka bendera ya Tanzania pamoja na ya Kenya. Kwa hiyo amemwambia kwamba ndio mimi huyo ambao umeambia watu wa mtag. Ni heshima kubwa sana kwa sababu Ray Vanny sasa hivi ni msanii mkubwa, ameshafanya collabo na wasanii wakubwa wakubwa sana. Kwa hiyo kwa Kush Tracey kukubalika na Ray Vanny sio kitu ambacho amekichukuliwa poa. Sasa mashabiki wengi hapa wakawa wanawaambia ni muda wa Kush kuhakikisha kwamba anafanya kazi na Ray Vanny mapema iwezekanavyo. Kwa sababu haya yamekuwa mengi sana, Kush ametumia Insta stories pia kueleza kwamba tayari amesha link up, ashaongea na Ray Vanny huko kwenye DM na pengine wamekwisha badilishana namba, na akawa ameweka emoji za kucheka akiandika we are in contact, ashanipata. So social media detectives, you can relax. Na akaandika real recognized real, 100%, akaweka bendera ya Tanzania na ya Kenya. Alichomaanisha tu hapa ni kwamba wale wapelelezi wa social media wa chill, wawe wapole, kwa sababu tayari amesha zungumza na Ray Vanny na ameshazipata hizo sifa zake live, labda kupitia WhatsApp na vitu kama hivyo, na inaonyesha kabisa kwamba hapa ni rahisi sana kama Ray Vanny amemkubali Kush Tracey ambaye ni bonge moja la rapper na nyimbo nyingi sana. Ukiangalia YouTube, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kuzaliwa collabo nyingine kati ya msanii wa kike wa Kenya na msanii wa kiume wa Tanzania, baada ya nyingine ikiwemo ile ya Ommy Dimpoz aliyomshirikisha Petra katika One and Only. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.